Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema zake Allah zimfikie mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nakuletea uzinduzi mwingine wa kuizindua akili yako kupitia njozi, njozi ambazo kwa namna moja ama nyingine ni msaada mkubwa kwa wanadamu, lakini pia njozi ni kihatarishio, yani cha kumuondoshea hatari mtu anapokuwa anatarajiwa kupatwa na mambo kadha wa kadha. Wengi wanajua kwamba njozi ni ushirikina, na wengine hudiriki kusema kwamba kufuatilia njozi itakupelekea kwenye ushirikina, lakini mimi niseme tu huo ni mtazamo wao, na kama ingekuwa ni ushirikina basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asingezileta katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na wengine wanataka kuona ya kwamba kama ni njozi zilielezwa kwa ajili ya mitume na kadhalika, basi zilikuwa zinawahusu tu mitume na wala si mtu mwingine baki. Kumbukeni ya kwamba Qur'ani ni kwa ajili yetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tuitumie katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira, ituongoze katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Sasa leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, nitakuletea njozi ambayo inaelezea kuota jeneza, yani mtu amelala akaota jeneza. Nini maana ya jeneza? Kuna tafsiri gani au kuna mambo gani makubwa kabisa yanayoenda kujiri katika tafsiri hii ya jeneza au katika njozi hii ya jeneza? Wengine wanalala wanaota wamezikwa, wengine wanalala wanaota wamewekwa kwenye jeneza, wengine wanalala wameota wapo kwenye makaburi na kadhalika. Sasa tunataka tuone ni namna gani jeneza, mtu unapoota jeneza inakuelezea jambo gani katika maisha yako. Lakini kabla sijaanza kuielezea hilo, kwanza niwaeleze ndugu zangu kwamba njozi zimethibiti katika kitabu chake La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, pale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipoeleza katika Suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema Allah alhaqul haqiqa, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya ni maneno ambayo anaeleza Mtume Ibrahimu alayhi salam, lakini pia ni maneno ambayo anaeleza Mtume Ismaili alayhi salam, ambapo yote hayo kwa upamoja wake na kisa chake Mwenyezi Mungu anakileta moja kwa moja kwa ummati Muhammad, lengo na sisi tupate kujifunza kupitia kwa waja wema waliotangulia. Nabii Ibrahimu anasema, ya bunayya, ewe kijana wangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naona nimepata kuona katika njozi yangu, nimepatwa na njozi ya kwamba ninakuchinja. Fandhuri madha tara, fandhur madha tara, hebu fikiria basi mwanangu, unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Hebu kalifikirie hilo, hafu utanipa jibu. Lakini kabla hata ya kuchukua lahdha, muda mrefu, Ismaili naye akamjibu baba yake mzee Ibrahima alayhi salam, akasema qala ya abat, akasema e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya unavyoamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirina, utanikuta Mimi nikikusubiri na nikiwa katika miongoni mwenye kufanya subira ya kusubiria qadhaa ya Allah tabaraka wa taala aliyokuamrisha kwangu mimi, basi uweze kuifanya. Hii ni njozi ambayo imethibiti katika kitabu cha Qur'ani, na mitume waja wema wamepata kuota njozi na wakazifasiri njozi. Sembuse mimi na wewe tuone kwamba ni ushirikina, sembuse mimi na wewe uone kwamba si lolote, si chochote, kumbe njozi ndani yake ina maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia Mtume Yusufu alayhi salam kapata kuona njozi na hawa wote ni waja wema waliotangulia, na inaletwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na sisi tupate mafundisho kupitia ya waja wema waliokwisha tangulia. Mtume Yusuf au katika suratu Yusuf aya ya 4, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema: Ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wal-qamara wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Yusuf anamwambia baba yake mzee Ibrahim au Mtume Ibrahim Khalilullah kwamba baba yangu, Yusuf anamwambia mzee wake mzee Yakubu, samahani, anamwambia mzee Yakubu kwamba baba yangu, mimi nimelala nimeota nyota 11 na mwezi na jua vikinisujudia. Mzee Yakubu akamwambia usiwaelezee njozi hiyo ndugu zako, kwa sababu watakufanyia vitimbi vya aina mbalimbali, na kwa kuwa njozi hii inakubashiria mambo makubwa utakayokuja kuyapata, hivyo kaa kimya, kwa sababu inna shaitana lil insani aduwwun mubin, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Kwa hivyo Nabii Yusuf alayhi salam anatakiwa aendelee kuificha siri yake na matukufu anayobashiriwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia njozi vile vile imethibiti kwa mfalme ambaye naye si mtume, ni mtu wa kawaida tu katika watu wa kawaida wengine tu, lakini pia akapata njozi, na njozi hiyo ikaja kufasiriwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam. Na njozi ile ya mfalme yule ikaletwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lengo mimi na wewe tupate mazingatio. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Yusuf aya ya 43 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'u ijaf. Huyu mfalme huyu mwamba huyu anapata njozi ambayo ikimwonyesha ng'ombe saba walionenepa wazuri kabisa, wamenawiri, wana afya njema. Wale ng'ombe saba wanene wazuri wenye afya njema wakiwala na kuwatafuna ng'ombe saba waliokonda na waliodhoofika sana. Nini maana yake? Ikashindikana katika ile malau, kikao chake cha watu wakubwa waliomzunguka pale, ikashindikana kufasirika, na hivyo akapatikana mtu mmoja akasema, katika gereza lako mfalme kuna mtu anaweza kufasiria njozi yako, na ndipo akaenda kutafutwa mtume, kuletwa Mtume Yusuf alayhi salam ili aweze kuifasiri njozi hiyo. Kwa hivyo narudia tena, njozi ni muhimu sana katika maisha yako, izingatie njozi yako na wala usikubali kuipoteza njozi yako, utakuwa umepoteza mambo makubwa sana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazielezea njozi, anasema arruya min Allah walhulmu min ash-shaytani, kwamba njozi njema zinatoka kwa la ilaha illallah na njozi mbaya zinatoka kwa sheitani. Kwa hivyo pia Bwana Mtume anafahamu kwamba njozi zipo, hata kama zama hizi hawapo wengi wanaopata njozi zinazotoka kwa Allah, wengi wanapata njozi za kishetani, bado zimekaa katika muundo wa njozi, nazo inatakiwa zifasirike ili uweze kuweza kupata nusura yake la ilaha illallah. Lakini pia kwa kulijua hilo, Mwenyezi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawaombea umati wake kwamba wanapokuwa wakilala wakapata njozi njema au wakapata njozi zao wanapokuwa wamelala waweze kuzikumbuka, kwa sababu wapo wengine wakilala hawakumbuki njozi zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, e Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu pindi tu kunapopambazuka asubuhi, na watu waweze kuona yale matukufu yake Allah tabaraka wa taala aliyowaelezea au aliyowabashiria katika njozi hizo. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiendelea kuthibitisha njozi anasema, arruya thalatha farruya min Allah bushra min Allah min Allahi ta'ala wa ru'ya min ash-shaytani wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha, kwamba njozi zimegawanyika makundi matatu. Kuna njozi ambayo ni bishara njema kutoka kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini pia kuna njozi ambayo inayotoka kwa sheitani alayhi lana, lakini pia kuna njozi ambazo ni njozi zinamuhadithia mwanadamu mazingira halisi anayoishi katika maisha yake. Na ndio maana mathalan unaweza kumuona mtoto anamelala usingizini akawa anaota. Anaota tena, unasikia anaongea kwa nguvu, Abdallah, Abdallah, embu piga huo mpira huko, piga mpira huko nikafunge. Yani anakumbuka yale matukio yake aliyokuwa akiyafanya mchana. Alafu baada ya muda kidogo anakuambia, subirini kwanza nikakojoe mara moja. Eti kwamba ameenda pembeni anaenda kukojoa, kisha arudi kwenye uwanja aendelee na mpira. Na anajikuta asubuhi kajikojolea kitandani. Ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna njozi ambazo zinazomuelezea mwanadamu mazingira halisi anayoishi naye kutwa nzima na akishughulika nayo maisha yake ya namna hiyo. Kwa hivyo njozi hizo zinakuwa zinajirejea kwake mirara mirara, mara kwa mara. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nimekwambia nitakuleteni njozi inayohusiana na jeneza. Ama nianze nukta ya kwanza kwamba nini mtu anapolala akaota jeneza, nini maana yake? Yani mtu umelala kisha ukaota jeneza, jeneza lina maana gani? Ama mtu anapolala akalala usingizini akaota kuliona jeneza kwa macho yake, haijalishi jeneza lile limebebwa, haijalishi jeneza lile limewekwa labda limepakiwa msikitini au limetupwa, na almadi umejua hili ni jeneza, basi maana yake ni kwamba ni mtu mnafiki anayemiliki mfanyakazi au wafanyakazi. Kuliona jeneza peke yake tu, jeneza kama jeneza, maana yake huyo ni mtu mnafiki. Tena mtu huyo anamiliki mfanyakazi au wafanyakazi, maana yake anaweza kawa ni bosi vile vile. Ndio maana ya njozi hiyo. Kwa hiyo huyo ni mtu mnafiki ambaye moja ya dalili yake anamiliki mfanyakazi au wafanyakazi. Lakini pia kama mtu kalala kisha akaota kuwa kabebwa, mtu amelala kisha akaota kuwa kabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inamjulisha mambo haya yafuatayo. Maanake wewe umebebwa kwenye jeneza, Haijalishi ulikuwa umekufa, haijalishi upo hai, lakini upo ndani ya jeneza na umebebwa kwenye jeneza hilo, basi maana yake utamfuata kiongozi na kumwelezea shida zako, na katika kumwelezea shida zako, shida zako zile zitafanikiwa katika kiwango kinachotakiwa. Yani utamfuata kiongozi, maana yake unabashiriwa utamfuata kiongozi au mtu fulani kumwelezea baadhi ya shida zako ili aweze kukusaidia, na shida zako kweli zitatatuliwa na huyo mtu utakayemfuata. Kwa hiyo wapo watu ambao labda anafuatilia kazi katika kiwanda fulani, katika kampuni fulani, kwa bosi fulani. Maana yake utakapoota kwamba uko kwenye jeneza, umebebwa kwenye jeneza, maana yake ndio unarudishwa kule katika yale ambayo unayafikiria, ahadi zako, mipango yako, maana yake utaenda kufanikiwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia kama mtu kalala kisha akaota kuwa kainuliwa na akawekwa kwenye jeneza na akabebwa na wanamume katika mabega yao, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo. Yani umeinuliwa pale ulipokuwepo, haijalishi ulikuwa umekufa au upo hai, kisha ukatiwa katika jeneza. Baada ya kutiwa katika jeneza, lile jeneza likainuliwa, wanamume wakaja wakaliweka katika mabega yao, wakaanza kuondoka, kama wakaanza kuimbia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani vyovyote ilivyo, lakini umebebwa katika hali na maelezo ya namna hii. Basi maana ya njozi hiyo inakueleza haya yafuatayo: utapata uongozi au utapata cheo, na watu wote unaowaongoza watakuinamia. Maana yake watakukubali kwa kiwango kikubwa sana na watafuata kila utakachokisema. Hii ni njozi nzuri na ni njozi yenye maana kubwa. Kwa hiyo hii pia inaweza ikamkuta mtu ambaye labda ana ambition yake ya kugombea uongozi mwaka fulani, au siku fulani, kwa uongozi wote ule, basi kipindi hicho kabla hujapata uongozi ukaota njozi ya namna hiyo, basi maana yake ni kama hivyo, utakuja kupata cheo, cheo utakipata kweli, na utawaongoza watu na watu wote watakuinamia wewe. Maana yake watu wote watakukubali wewe na kile utakachokisema utakubalika. Amba njozi, nukta nyingine ya njozi hii ya kuota jeneza, yani kama mtu kalala kisha akaota kuwa watu wakilia nyuma ya jeneza au watu wakimsifia maiti alipo pale maiti alipo pale, wakawa wanamsifia kwamba alikuwa hivi. Sifa hizo haijalishi ni mbaya au ni nzuri, lakini wakimsifia, na wakati huo maiti akiwa ndani ya jeneza wakimsifia kwa mambo mema mathalani, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba jambo lako unalotaka kulifanya litakuwa zuri sana mwanzo na mwisho wake. Umeota watu wapo msibani mathalan, umeliona jeneza na pengine yule mtu yupo ndani ya jeneza, lakini ile halaiki iliyoko pale watu wanamsifia, yani alikuwa mtu mzuri sana, yani ukimuomba chochote anakupa, yani kwenye mishughuliko ya kijamii alikuwa hakosekani, mashallah, yani alikuwa hapiti bila kusalimia na mambo mengine kadha wa kadha. Basi maana yake wewe muotaji, wewe ndio unatambulishwa ya kwamba mambo yako yataenda kukaa sawa, unalolitaka, kila unalolitaka litakuwa zuri na litaenda vizuri na mambo yako yatanyooka mwanzo wa kuanza kulifanya jambo hilo unalolitaka, na mwisho utafanikiwa vile vile, na mwisho wake utakuwa ni mzuri. Ama nukta nyingine ya mtu kuota jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa watu wanalitukana jeneza, akaota watu wanalitukana jeneza. Ile ya kwanza ilikuwa ni kusifia jeneza. Sasa watu wanalitukana jeneza na kusema vibaya, kumsema vibaya maiti, na wakawa hawalii tena, yani wapo msibani wanalitukana jeneza na pengine maiti yupo ndani ya jeneza na wakawa hawalii wala hawana huzuni yoyote. Basi maana yake wewe muotaji wa njozi hiyo unaambiwa jambo lako unalolifanya halitokuwa zuri mwisho wake, yani husnul khatima katika amri yako, jambo lako hakutokuwa na wema. Utalianza jambo lako au mambo yako unayoyafanya utayaanza vizuri tu, lakini huko mwisho kuna hatari, kuna mabalaa, kuna mazito yatakuja kutokelezea kiasi kwamba edha ya kukufikisha katika hatua mbaya zaidi ambayo hukuweza kuitarajia. Kwa hiyo njozi inakuja kukupa tanbihi, uzinduke ya kwamba hili unalolifanya mwisho wake itakuwa kuna tatizo. Lakini mtu kama kalala kisha akaota ya kwamba analisindikiza jeneza kwenda kwenye makaburi, yani jeneza liko mbele, watu wamelibeba, wewe ndio uko nyuma sasa, na wewe unaongozana nao unaenda kuzika makaburini, basi maana yake utamfuata kiongozi anayeharibu dini, utamfuata kiongozi anayeharibu dini. Ndio maana Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuota njozi hiyo kwa wastani sio nzuri, inakutahadharisha huko unakokwenda, lakini pia inakutaka urejee kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pia nukta nyingine ya jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza lipo sokoni, jeneza lipo sokoni, yani kaenda sokoni kakuta jeneza liko sokoni pale, hili jeneza tena vipi? Ukaanza kulishangaa kwa sababu si mahala pake na wala si kawaida kukuta jeneza lipo sokoni. Ukawa katika hilo, basi maana yake soko hilo lina wanafiki wengi sana. Soko hilo lina wanafiki wengi sana. Kwa hiyo pengine kazi zako, biashara zako unafanyia sokoni, halafu unakuja kuipata njozi hii, basi jua ya kwamba soko lako pale au katika biashara zako kuna wanafiki wengi sana wamezunguka biashara yako, na mwisho wa biashara yako inaweza kawa ni tatizo. Na hata kama ulikuwa ambition unapanga ya kwamba uende ukafanya biashara ya masokoni, basi tambua eneo biashara hiyo unayotaka kuifanya, maana yake unaambiwa si nzuri, kwa sababu huko unakokwenda kuna wanafiki wengi, na mwisho wa wanafiki ni ugomvi, ni kutukanana, kugombana. Sasa njozi nakutaka usifanye hivyo, bali badilisha tena mwelekeo. Hii ni kwa mtu mwenye kuzinduka katika njozi hiyo. Lakini pia nukta nyingine ya njozi, kama mtu kalala kisha akaota kuwa jeneza limebebwa kisha likapelekwa kwenye makaburi yaliyo maarufu, maanake kuna makaburi almadi tu makaburi, na kuna makaburi ambao ni maarufu kabisa, yani pale hazikwi mtu Hivi hivi wa kawaida. Kuna makaburi special kwa ajili ya watu wakubwa wakubwa, watu maarufu maarufu. Sasa wewe ukaona kwamba jeneza lile limebebwa kisha likapelekwa kwenye eneo la maziko ya makaburi, makaburi yenyewe ni ya watu maarufu. Basi njozi hiyo inakujulisha huyo maiti ni mtu mwema tena mwenye kheri kubwa. Huyo maiti ni mtu mwema na ni mwenye kheri kubwa. Lakini pia hata wewe mwenyewe unajulishwa hapo ulipo biidhnillahi tabaraka wa taala ya kwamba kheri yako ni kubwa sana. Kama utiifu basi endelea kumtii Mwenyezi Mungu sana, zidisha uchamungu wako hapo ulipo. Upo katika hali ya level ya uchamungu, lakini zidisha uchamungu wako mpaka uje ukutane na Mola wako katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini nukta nyingine ya kuota jeneza, kama mtu kalala kisha akaota jeneza linatembea lenyewe juu juu, hewani hewani. Subhanallah, mtu analala anaota jeneza linapita juu juu, hewani hewani tu linatembea lenyewe peke yake peke yake. Basi njozi hiyo inakufahamisha na inakuzindua kwamba atakufa mtu maarufu au atakufa mtu mwenye cheo au atakufa kiongozi mkubwa kabisa au atakufa mwanachuoni mkubwa. Hiyo ndiyo maana yake ya njozi hiyo. Ama nukta nyingine ya njozi ya jeneza, nukta nyingine ya njozi ya jeneza tunasema kama mtu atalala kisha akaota kuwa yupo kwenye jeneza, halafu jeneza hilo likawa linatembea lenyewe ardhini kama gari vile. Yani wewe upo ndani ya jeneza, pengine wewe ni mfu, umeota uko ni mfu au upo hai, lakini upo ndani ya jeneza. Kisha lile jeneza lenyewe likawa linatembea lenyewe kama lenyewe tu ardhini kama jinsi linavyotembea gari vile. Basi maana yake ni kwamba ile safari yako ya kupitia katika maji itakamilika na utapanda meli. Yani kama ulikuwa na safari ya baharini, basi itakamilika na kipandwa hicho, kama ni meli, ni mashua, ni boti, itakamilika, safari itakuwa ni nzuri na ya kheri. Lakini pia kama mtu, nukta nyingine ya njozi ya jeneza, kama mtu atalala kisha akaota kuwa kuna majeneza mengi sana yamerundikwa sehemu moja maalum tu, yamejaa majeneza mengi zaidi na zaidi, zaidi ya moja na wao zaidi ya matatu, basi jeneza, njozi hiyo inakufundisha kwamba watu wa mji huo au watu wa kijiji hicho wamezidisha kufanya mambo machafu. Ukaona majeneza mengi yamepangwa sehemu, rundo kabisa la majeneza, basi maana yake mji huo unaoishi au kijiji hicho unachoishi ni kijiji ambacho kinaendekeza mambo machafu, fuska na kadhalika. Kwa hiyo ni njozi ambayo inakutaka uweze pengine hata kuhama katika ule mji ukahamia sehemu nyingine, maana na hata na wewe ukiendelea kukaa pale, maana balaa linaweza likaja kukukuta na ikawa ni mtihani. Hii ni bishara, ni njozi ambayo inakubashiria mambo yaliyokuwa mazuri. Lakini nukta nyingine ya kuota jeneza, tunasema kama mwanamke ambaye hajaolewa, mwanamke ambaye hajaolewa, sijui tumuite msichana, kama akilala kisha akaota kuwa amekufa na akabebwa kwenye jeneza, basi msichana huyu au mwanamke huyu ambaye hajaolewa ndio kaota njozi hiyo, anaelezwa maana yake ni kwamba njozi hiyo hivi punde utapata mchumba na utaolewa. Wewe mwanadada ambaye unatafuta mchumba, pengine ambisheni yako, moyo wako unakuwa unawaza lini nitakuja mimi kupata mume, Sasa ukaja kuota kwamba umeliona jeneza, jeneza lile umetiwa ndani ya jeneza, jeneza ukabebwa uko ndani ya hilo jeneza, maana yake utakuja kupata mchumba na mchumba huyo atakuoa inshallah. Kama wewe umepata njozi hiyo, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia nukta nyingine ya kuota njozi ya jeneza, kama mwanamke aliyeolewa akalala akaota kuwa amekufa kisha akabebwa kwenye jeneza, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba ataharibu dini yake, atakuwa mfuska sana. Subhanallah. Mwanamke sasa aliyeolewa, angalia inapinduka, yani inakuwa vice versa. Kwa yule ambaye aliolewa akaota amekufa, ametiwa kwenye jeneza kisha akawa amebebwa, basi mwanamke huyu anajulishwa ya kwamba wewe utaharibu dini au tabia, hulka njema aliyotuumba nayo Allah tabaraka wa taala, utabadilika, utakuwa na tabia za kishetani. Kama jinsi shetani anasema wala yughayyiruna khalq Allah. Shetani anasema wala yughayyiruna khalq Allah wa man yattakhidhi shaytana waliya min duni Allah faqad khasara khusranan mubina.
Utabadilika tabia yako, itakuwa ni tabia ya kishetani, maanake utakuwa unafanya ufuska wa hali ya juu. Kitendo hicho kitakupelekea kuja kukutana na Mola wako katika hasira ya hatari. Kwa hivyo unapata njozi hii ili uweze kurudi katika njia yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lakini pia nukta nyingine ya njozi, ya kuota jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa kaibeba maiti, yani wewe mwenyewe umeibeba maiti, sio kwenye jeneza, umeibeba tu maiti moja kwa moja, basi njozi hiyo inakujulisha utapata mali nyingi sana, lakini zitakuwa ni mali za haramu. Ukiota umebeba maiti, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi, lakini mali hizo zitakuwa ni za haramu. Lakini pia nukta nyingine ya kuota jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa anamburura maiti ardhini, yani wewe ndio unamvuta maiti, unamburura, unamburura, unampeleka unakojua mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi, mali ya haramu. Utapata mali nyingi, lakini ni mali ya haramu. Lakini pia kwa mtu ambaye atakayeota nukta nyingine ya njozi ya jeneza, kama mtu kalala kisha akaota kuwa kaihamisha maiti katika kaburi kwenda kwenye kaburi jingine, yani pale alipozikwa maiti, wewe ukaota kwamba umeenda kumfukua yule maiti, umemtoa ukaenda kumzika kwenye kaburi jingine huko, basi njozi yako inakujulisha wewe ni mtenda haki. Maana yake wewe unajulishwa wewe ni mtenda haki. Lakini pia nukta nyingine ya kuota jeneza, kama mtu kaota kuwa kaichukua maiti akaipeleka sokoni, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: umechukua maiti ukaipeleka sokoni, basi njozi inakujulisha utapata haja yako sokoni hapo na biashara yako itapata faida kubwa. Haja yako au mambo yako, mipango yako, ahadi zako zitakamilika, na hata kama unafanya biashara, basi biashara zako zitaenda vizuri. Lakini pia mtu atakaye, nukta nyingine ya kuota njozi, kama mtu ataota kuwa yupo nyuma ya imamu katika sala ya maiti, mtu akaota yupo nyuma ya imamu lakini katika sala ya kumsalia maiti, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utahudhuria katika kikao cha kumwombea dua maiti. Utahudhuria katika kikao cha kumwombea dua maiti. Pengine kwa sasa katika familia yako hakuna msiba, na hata katika jamaa zako hujapata kusikia taarifa za msiba, lakini njozi hii inakubashiria kwamba ipo siku utakuja uletewa taarifa na utahudhuria katika vikao ambavyo ni vya kumwombea dua maiti. Ama nukta ya mwisho nipende kusema ya kwamba kama mtu atalala na akaota kuwa amekufa na watu wakamzika, yani ukaota kwamba umekufa na watu wakakuzika kweli, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba utasafiri safari ya mbali na huko utapata mali nyingi. Hii ni uchache tu na ufupi wa njozi ya kuota jeneza na maiti kwa ujumla. Kwa hiyo katika njozi hizi, ndugu zangu, nipende kuambieni ya kwamba njozi ni bishara inayokubashiria mambo mazuri yanayokuja mbeleni, na njozi ni mali pia. Kama inakubashiria kwamba utakuja kupata mali nyingi sana na biashara zako zitakwenda, maana yake wewe tarajia mafanikio yaliyokuwa makubwa. Lakini hii bishara inakuja hivi, kumbuka pia hata sheitani hakutakii mambo mazuri, atakuja kukuharibia, atakufanyia mambo utaharibikiwa. Sawa, kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kwamba shetani anakuahidini ufakiri, urofa. Na mpango wake Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'idukumul maghfira, Mwenyezi Mungu anakuahidini maghfira, rahma, yote hayo unapata kwa Mwenyezi Mungu. Katika maghfira ndani yake ndipo panapopatikana mali, kama jinsi alivyosema Nabii Nuhu alayhi salam, anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kumbe istighfari inaleta mali, na Mwenyezi Mungu anatuahidi istighfar, maghfira. Kwa hivyo katika maghfira kunapatikana mali, ila mpango wa shetani anatuahidi urofa. Kumbe urofa ni mpango wa shetani, wala sio mpango wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Halafu unajikuta kwamba Mwenyezi Mungu anakuletea mpango wa pesa, shetani hawezi kukuacha biidhnillahi Tabaraka wa Taala. Unapopata njozi za namna hii, jitahidi uweze kupata dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aukamilishie njozi yako, mafanikio yako yapatikane.
Wengi mnadharau njozi hizi na mnashindwa kufikia malengo yenu kwa sababu mahasidi na uhasidi wao hawawezi wakakuacha ukitoka maisha yako vizuri, lazima kuharibikie. Na vile vile kama njozi inakuwa inakuelezea mambo mabaya ambayo inaweza kuja kutokelezea, ni vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala dua maalum inayoendana na tukio maalum, ili kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu akukinge na babala. Zipo dua nyingi, duau dafu albala, duau raddu aladawa na kadhalika. Biidhnillahi tabaraka wa taala, hapo utakaa sawa kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Hata kama kuna mazonge mazonge, mavitu matisho matisho usiku, lakini pia zipo hata dawa vile vile, unaweza ukatumia dawa kwa kujipakaa na kuondosha yale mauzauza, mfadhaiko unaopatikana usiku unapokuwa umelala, kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Ndugu yangu, nikwambie waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na tukaweza kuongea kwa namba ya 0685 49 63 36, au pia waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0765 89 30 20. Lakini pia waweza kunitafuta kwenye WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, nikuage kukwambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.